Albamu ya Alikiba OnlyOneKing inazidi kufanya vizuri sana kupitia digital platforms. Ukitembelea kwenye mitandao mbalimbali, albamu hii ina trend na kuongoza pia. Mfano mzuri, Apple Music inafanya vizuri na iko kwenye nafasi ya juu kabisa, lakini pia Spotify, Audiomack pamoja na Boomplay na mitandao mingine. Na hata huku YouTube kwenye upande wa music video, yani trend for music, Alikiba ameshika nafasi ya kwanza mpaka ya tatu, yani ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa hiyo utaona ni kiasi gani pengine album hii inazidi kufanya vizuri na mashabiki zake wameipokea kwa mikono miwili. Sasa wakati ambapo inaendelea kufanya poa kupitia digital platforms, album hii imeonekana pia kupitia billboard za huko nchini Marekani. Hizi ni billboard ambazo ziko pale New York Times Square. Utafahamu ni wasanii wakubwa wengi kutoka nchini Marekani na maeneo mengine wameshawahi kuonekana hapa. Lakini pia kuna baadhi ya wasanii kutokea hapa nyumbani Tanzania walishawahi kuonekana pia ama nyimbo zao kutangazwa kupitia hizi billboard. So usishangae leo hii ukipita hapo Times Square, kwa bahati nzuri labda ukakutana na tangazo la album ya Alikiba likiwa linaonekana kupitia hizi billboards za huko New York Times Square. Alikiba ameweka video hizi na kuandika kwenye page yake ya Instagram kwamba thank you to all my fans for streaming my new album OnlyOneKing. The album is now available on Audiomack and all streaming platforms. Special thanks to all the artists who collaborated with me. Amemtag hapa Black Diamond, Sauti Sol, Khaligraph Jones, Nyashinski, Pato Ranking, Mayor Kun, Rude Boy, Sarkodie, pamoja na timu yake hapa Kings Music, Keituga, Tommy Flavour pamoja na Abdu Kiba. Lakini amewatag pia watu ambao wameshiriki katika production, Yogo Beats, Kenny Guitar, Vanilla, Alvin pamoja na meneja wake. Alafu chini amemalizia kwa kuandika asanteni sana, hashtag OnlyOneKing, isingewezekana bila ninyi. So Alikiba anatoa shukrani hapa wakati ambapo tayari nimekueleza kwamba album hii inafanya vizuri sana kupitia platform zote za kidigitali na tayari sasa inaendelea kuonyeshwa kupitia hizi billboard za huko nchini Marekani, New York Times Square. Ni mafanikio makubwa sana ambayo naona yataendelea kupatikana kupitia album hii ambayo so far ina siku moja tu tangu itoke, lakini imeweza kushoot namba kubwa sana kupitia platforms mbalimbali na umeona namna ambavyo imeendelea kufanya vizuri pia. So naona kabisa pengine mwaka huu album hii kwa wiki na miezi inayokuja inaweza ikaingia katika chati mbalimbali za either za tuzo na vitu vingine, kwa sababu ni album kali ambayo ina deserve kupata tuzo. Na tusubiri tuone, kwa sababu naamini kuna mengi sana yanakuja kupitia album hii ambayo so far nyimbo karibia zote zimekuwa zikifanya vizuri pia kupitia platforms mbalimbali. Una nini cha kusema? Niandikie hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.